Yaani leo hatari mwanzo mwisho. Leo hatari. Shekhe, hii basi khalas. Hii ondoshe hii. Hii ondoshe hii. Habari yake nzito. Angalia mikono yake. Shekhe, nipe hizi karanga zetu na asali. Nipe karanga na asali. Hapa sasa mtanielewa. Hapa sasa nitegeni masikio, mtanielewa hapa. We! Habari yake mzito. Lete lete shekhe. Lete vitu hivi. Kabla ya biriani leo na shiba hapa. Shika. Shekhe, naomba karatasi, alafu naomba na kibiriti. Naomba karatasi ya fasta tu ya kawaida na kibiriti. Nipe na kijiko. Sasa hapa, yani kila kitu tunachokigusa ni aya. Sasa hapa kila tunachokigusa ni aya, ni hadithi. Islamina alazima. Lete shekhe, lete kibiriti, lete karatasi. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal anasema thumma kuli min kulli thamarat. Sawa eh? Anasema wa auha rabbuka ila nahli, Mola wako karimu amempa wahai ufunuo nyuki. Akamwambia, we nyuki, nyumba zako ziwe katika mizinga. We nyuki, nyumba zako ziwe katika magome ya, we nyuki kadha kadha. Mtu mmoja alikuja akauliza swali, akasema, shekhe bwana, kuna nyuki wametengeneza asali kwenye fuvu la nguruwe. Sasa ile asali itakuwa ni halali kuliwa au itakuwa ni haramu? Unajua jibu lake? Tukamwambia umetuchomekea. Nyuki kutengeza asali magome ya miti, basi katika mizinga watu wanaowategea, na utamkuta nyuki mara nyingi sehemu ndo zile zile. Na hii asali Allah asema fihi shifaa'un linnas. Kwanza ni mukhtalifun alwanuhu, ina rangi alwanuha, ina rangi tofauti. Kuna asali kama maziwa, kuna asali ya nyuki wadogo, kuna asali ya nyuki wakubwa. Halafu fihi shifaa'un linnas, watu wanapoa kupitia asali. Nisikilizeni kwenye asali. Asali, mzee nyuki hatari sana. Asali mnavyoiona, mnasikia asali namba 1 duniani iko Yemen. Kijikopo kama hivi unaweza ukaambiwa mapesa mengi. Hebu angalia sasa asali. Sasa asali ilivyo, kuna mzee wetu mmoja ni marhumu, alikuwa kule Markazi, alifanyiwa operation ya prostate cancer, zile korodani zake zikatolewa, wale madokta wakajaza asali paka wanyama. Kwa hiyo asali pia baada ya muda inaotesha sehemu inakuwa nyama. Hilo la kwanza. Sahaba Mtume anasema inna batna bihi waj'a, inna batna akhi bihi waj'a, tumbo la ndugu yangu linamuuma. Mtume ambaye asqihi asalan, hebu kampe asali. Kwa kifupi alipona kupitia asali. Sasa asali, nakwambieni siri yake, inatibu maradhi mengi. Miongoni mwa maradhi, kiungulia kilichoshindikana asali inadili nacho. Vidonda vya tumbo inatibu, ugumba. Asali ndo mama wa dawa, ni mchanganyiko zaidi ya miti milioni duniani. Nyuki atakula uwaili, atakula uwaili, alafu ataleta ile asali. Ila asali isiwe zile asali za mchongo. Mtu anachukua sukari guru, alafu anamchukua yule nyuki anambaka. Unambakia nini? Hapo anadumbukizwa mle ndani. Asali yenyewe ili iwe tiba ambayo inaongeza damu, sifa zake ni mbili. Sifa ya kwanza, kuijua asali sahihi. Leta hicho kijiko Sheikh. Ukijua hii ni asali sahihi, umeelewa sawa? Kwanza ukiila asali sahihi kama ina kereteketa kidogo hapo, alafu ina harufu inanukia. La pili, ukiweka kwenye karatasi kama hivi, Umeelewa vizuri? Haitakiwi iloe. Umeiona hii? Umeona? Yaani ikiwa si asili lazima ili liwe na unyevu. Dakika chache tu. Hii yenyewe. Hii yenyewe, lakini hii kwa mimi kuilamba tu hivi, hii ni Tabora sio Singida. Na mimi kwa kuilamba tu hivi sio nyuki wadogo. Yaani nyuki wadogo najua mpaka ile asali ya kiangazi na masika pia naijua. Sawa eh? Maki asali zina msimu. Hii ni nzuri. Hii ni nzuri. Sifa ya pili ya asali iliyokuwa sawa, asali ambayo sio feki. Ukitia kibiriti kama hivi itakiwa iwake. Ikiwa haiwaki imechanganywa. Kama hii imechanganywa kidogo. Iko safi. Umeona? Ingekuwa nyuki wadogo utafikiri umechovya kwa petroli. Lakini asali ambayo si sawa haiwaki hata kwa dawa njiti. Hichi kishaloa tayari. Lakini ukiwaka basi ukishaona hivyo, ili ni jaribio la asali. Na isingewaka kabisa, ningesema rudisheni huko. Msitengeneze, make watu hawatapona. Kwa hiyo wale watu wanaotengeneza dawa kupitia asali, kwanza waelewe dawa ya kwanza ni hiyo asali yenyewe. Tumefahamiana eh? Sasa dawa yetu hii tumetengeneza, tumeweka asali ndani yake. Hizi ni lita ngapi Sheikh? 12. Hizi lita 12, 5 mara 10 ngapi? 25 eh? 50.
5 mara 10. 50.
50 eh? Baada ya kutengeneza hii asali, natengeneza dawa ambayo wataalamu, madokta wa kidunia wa kilimwengu wanasema dawa hii inatibia maradhi 70. Lakini Mustafa sallallahu alaihi wasallama anasema inatibu maradhi yote, nayo inaitwa punje nyeusi, habat saudau, shifa likulli da. Hii bwana, hii habat soda nikupe Sheikh, hebu nenda pale kwenye meza yangu chini pale kuna mafuta ya habat soda, naomba uniletee. Pale kuna mafuta ya habat soda leo hatari. Hii habat soda hii mnavyoiona ina habari kubwa sana. Habat soda. Habat soda mkiipata ya Somalia, yele ambayo ni ya mafuta, mtu ambaye ametanuka moyo alikuwa ataka akafanyiwa operesheni India anywe, akinywa ule moyo unanywea kila madakika mzima, ndo kishapona. Habasoda hii hapa ya mafuta haya unakunywa haya ya haya. Yaani nyumba ya Muislamu kama haina maziwa, kama haina asali, kama haina babat soda, inna lillahi. Labda ya Mkristo isiwe na vitu hivi, lakini Muislamu muhimu sana. Kwa hiyo mtu akinywa mafuta ya habasoda ya Somalia, kesi ya moyo imekwisha. Na matatizo ya moyo sasa hivi yana trendi sana. Sasa hii habasoda na kuongeza haya mafuta, mwenye uwalaza wenyewe wanamtania, anasema ndege ilitua shwi. Lakini wengine wanatuliwaza, wanasema mtu mwenye vile anakuwa ana pesa. Lakini mimi naona wengi wanauwalaza hapo hamna kitu wala nini. Lakini si neno, usijali sana. Ana wewe bwana uje kupaka. Utakuwa una pesa, utakuwa una pesa. Nilienda bwana kundi la tablighi tashkiri la Wamasri. Basi nikaona karibia Wamasri wote wanazo ile hali ya kipara. Karibia wote wanayo. Zamani wazee wetu walikuwa wachoyo. Mwanamke alikuwa mjamzito, haruhusiwi kula mayai ambaye atazaa mtoto anauwalaza. Nafikiri ilikuwa uchoyo tu ule, itakuwa uchoyo. Sawa? Sasa habasoda ni tiba ambayo inatibu maradhi. Kwa sisi matabibu tunasema maradhi baridi sio maradhi moto. Maradhi moto ni kama tumbo nini, maradhi baridi ndo yenyewe kama watu walopoza. Lakini habasoda siri yake inaongeza CD4, inamuongezea maisha mwathirika wa ukimwi ikichanganywa shehe wangu na asali.
Habasoda hatari, ikiongeza zile CD4 hata kwa mtu ambaye hana maradhi, basi bwana habari yake mzito, anaamsha hisia za nguvu za kiume. Shekhe, hebu piga vijiko 50 hapa, sallu ala alhabibi. Piga vijiko 50 hapa. 60, ananiambia vijiko 60. Yeye piga bismillah, usisahau. Hii ni habasoda. Mwingine akoroge kidogo mambo kidogo. Ule mwiko ule mlokorogea habari msije mkaleta hapa mkachanganya habari. Umeona? Bismillah muhimu Sheikh. Bismillah muhimu. Hapo vitu vinaenda kwa formula. Hapo shekhe wetu ametuwekea kitu hicho. Akituwekea kitu hicho, hicho ni kitu cha pili, sawa? Hapa tunataka vitu 13. Lete hii. Lete hii habari hii. Hii hapa shekhe wangu. Hii hapa unaitwa ufuta. Huu ufuta mweupe huu ni wa India. Ufuta ni tiba kubwa ya maradhi ya sukari. Make dawa hii si ni asali, lakini utashangaa mtu wa sukari atatumia na aizidi kwa sababu ya ufuta. Ufuta miongoni mwa kazi yake inatibu nerves na mishipa ya akili, alafu unaongeza akili za kibinadamu. Sasa huu hapa unatibu hii mishipa ya hisia. Si unajua ubongo umegawanyika sehemu tatu. Kuna unaowaza zamani, kuna ya sasa hivi, kuna yajayo. Sasa ikishakuja hasa kwenye huu ubongo wa mbele, ukishatengenezwa vizuri, zile sensa zako za kibinadamu zinafanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo huu, kwa ajili hiyo, mtu akifika kwa mwanamke, sorry, akimwona mwanamke, akiona kile kifua chake, sensa ya macho imeona, inachukua inapeleka kwenye ubongo, umeona nini? Basi faster kabisa inafanya kazi kwa haraka, haichelewi. Maana kuna mtu sensa zishakufa, anaona habari zinapelekwa, mara waya umekatika, hazifiki vizuri, anaambia bwana, embu niguse guse kidogo, mbona sielewi elewi? Kumbe vitu vimekufa. Shoti kumejaa shoti tu humo. Umeona? Sasa hapa hizi waya lazima ziwekwe sawa. Umenielewa vizuri eh? Sasa vitu kama hivi unaweka kama hivi. Hivi ni virutubisho. Hebu chana shehe. Angalia isimwagike. Basi. Basi hii hapa inawekwa namna kama hii. Habari yake kubwa hii wewe. Habari yake usimwambie mtu. Sasa hii kuna ya Tanzania, kuna ya India.
Ya India.
Sasa hii ni ya India, lakini pia napenda kutumia na tangawizi ya Kenya. Sawa eh? Sasa hiyo hapo ni kitu cha tatu. Tumetibu hapa. Kuna bomu linatengenezwa. Twende mdogo mdogo tu. Nipe kitu cha nne, lete kitu cha nne Sheikh. Usiogope, lete kitu cha nne. Hichi kitu cha nne ukienda Kariakoo kinaitwa khulinjani. Sheikh wewe, ikiwa mvijiko hivi umepiga 60 hivi utapiga ngapi?
36.
Umekosea. Sawa sawa. Kweli hiyo itakiwa izidi. Sawa. Umeona eh? Yaani hapo tunapiga mahesabu kila lita tunapata ngapi? Unajua mambo mahesabu. Mbingu na ardhi ziko ngapi? Si ndio hivyo? Pale Maka unatufu mara ngapi? Si mara 7. Siku za wiki ziko ngapi? Oh, shauri yako sasa. Mambo hesabu hesabu. Sasa hapa bwana, hii khulinjani kwanza inatibu chest, kifua, hasa cha mshipa. Katika mambo fulani kifua kama hakiko sawa unakwisha. Unajua mwanamke kuna vitu viwili Allah ashampa. Mwanamke ana nguvu mbili. Nguvu za kwanza mwanamke mapajani. Nguvu za pili kifua. Kifua cha mwanamke kina nguvu kuliko cha mwanaume. Ndio maana unaweza ukakuta kijinamke chembamba kama moja, afu kaolewa na bonge la jitu. Yaani wewe mwenyewe ukitizama, e bwana e bwana e. Lakini unakuta bonge la jitu lile linashikwa mpaka linatoka jasho. Sallu ala nabii. Ala, Mungu akosei. Umeelewa eh? Na jeuri inakuisha, wala hasikii. Ndio maana usiku sasa mwanamke anaweza akamchukua mtoto wake mchanga akamweka kifuani akalala naye mpaka asubuhi. Jaribu wewe kuweka uone kama asubuhi utaamka una hema. Hoi ta, ui, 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 habari zake mzito. Sasa wewe ile power ya kifua inahitajika.
Pawa ile inahitajika kwa sababu ile safari unakuwa kidogo akili zinaruzi. Kwa hiyo unaweza ukafanya push up kama 50 hivi bila kujijua, itakiwa chest. Sio kidogo unahema kama unapumu, hii kulinjani. Lakini kitu chengine cha pili inaamsha hisia. Kwa hiyo ukifika pale dukani pale Kariakoo, naomba kulinjani, watu nani anataka kulinjani? Umeona eh? Ushaielewa, yani unanunua utafikiri unanunua vitu vibaya. Sasa hii hapa inapigwa vijiko 36 hapo ndani. Weka hapo Sheikh. Dawa ya Kiarabu hiyo. Dawa ya Kiarabu. Hicho ni kitu cha ngapi Sheikh? Nipe cha tano. Nipe cha tano. Hiki kinapatikana kule Zanzibari. Hichi kinaitwa karafuu. Ina vitamini K kama maziwa ya ngamia. Ina madini mengi. Hii kazi yake bwana karafuu, kwanza inatibu kifua, inatibu mifupa, meno. Yaani wewe ukiona meno chukua mdalasini na karafuu umepona. Lakini karafuu siri yake inahifadhi kiwango cha joto mwilini. Umenielewa? Kwa hiyo inatibu maradhi baridi. Na wewe kule kumepoa, lazima damu ipashwe. Mtu mwenye damu moto ana hatari, ana balaa. Kwa hiyo hii hapa kwa ajili ya kuchemsha na kuhifadhi kiwango cha joto muda wote uko moto. Hii hapa hii inafanya kazi. Weka vijiko vitakavyowekwa. Hicho kitu cha ngapi hicho? Nipe cha sita. Nipe cha sita. Hiki cha sita, hichi cha sita bwana ghali kweli kweli. Kidogo tu 20,000, 10,000. Unajua hiyo ni nini? Ni iliki. Watu asubuhi wanakunywa ile chai, wanaweka iliki, wanaweka mtisosi. Wao wanajua ni kwa ajili ya harufu tu. Hapana. Iliki kazi yake ya kwanza inatibu hasira. Kazi yake kubwa ni kutibu hasira. Alafu inaweka bodi lote sawa. Ndio maana mtu asubuhi ile chai akipata ikiwa ina iliki, kisirani kinaondoka, akili inakuwa fresh, hata ile kuwaza kwake kunakuwa kunawaza sahihi, akienda kwenye mizunguko yake anakuwa sawa. Ndio bwana niwekee katika chai. Lakini kumbe kuna vitu vingi anavitibu mwilini. Ni tiba ya hisia na akili salama. Hii hapa iliki hii. Hatari kweli kweli. Ongeza shekhe. Kitu cha ngapi hicho? Cha saba. Haya, nipe kitu cha nane. Hii ndio ile wayahmilu arsha rabbika yawma idhin thamaniya. Sasa hii hapa nini shekhe? Nini? Mdalasini. Mdalasini pia huu ni wa India. Mdalasini kazi yake kubwa kwanza kutibu maumivu ya jointi yote. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafananisha Waislamu kama mwili mmoja. Akasema likiumwa jino sikio haliponi. Wewe unaweza ukaumwa kidole ukapata usingizi, jicho halifumbi. Basi jointi ikiwa ina maumivu kama mguu unauma, tendo la ndoa shehe wangu huwezi, feelings zinapotea, machungu yamezidi. Sasa hii kazi yake, maumivu na machovu ya viungo yote yanaondoshwa. Ukiwa uko sawia, unapata na nashiti, unakuwa na inshati, unakuwa na appetite vizuri, unakaa sawa sawa. Kazi ya mwanzo mdalasini inatibu hiyo. Kazi ya pili mdalasini inaondosha gesi tumboni. Mwanaume yoyote mwenye gesi anayepata choo kama chambuzi au asopata choo, yani kwa kifupi hana nguvu za kiume. Hayo ndio maneno ya wazi, nguvu kishapoteza. Sasa hii hapa inakata vitu kama hivyo. Weka mdalasini kitu cha nane, nipe kitu cha tisa, nipe kitu cha tisa. Hii hapa ni tangawizi, hii tunaita jinja. Hii imesimuliwa sehemu nyingi sana. Tangawizi ikichanganywa na asali, tulisema habasoda ukichanganya na asali, kwa wale wanaonikumbuka nilisema inatibu nini habasoda na asali? Inaongeza CD4, inawasaidia wote wenye maradhi ya ukimwi. Lakini tangawizi ikichanganywa na asali inasaidia kukomaza memory kwa wale watu ambao kasoma juzuu 8 kichwa kimestopika haziongezeki. Wapo wanafunzi wa hivyo. Mtu ambaye anasahau sahau sana, basi akitumia tangawizi na asali. Sasa hii tangawizi miongoni mwa tiba zake, mkipika nyama pikeni na tangawizi, kwa sababu tangawizi inaua bakteria wote. Lakini pia tangawizi ina vitamini B Complex ambayo inasababisha mishipa 180 ya mwanadamu kufanya kazi kwa wakati mmoja. Lakini tangawizi mabwana ni tiba ya kensa zote, kensa ya damu, kensa ya ngozi. Kwa hiyo wale wenye ngirimaji, kensa ya tezi dume, hii ndo yenyewe. Hii mishipa imeshakufa, mtu hana hisia. Kwa hiyo hii tangawizi ni tiba kubwa sana, na hii inamuaga yule mdudu wa H. pylori tumboni. Weka alaikum bishifaain alasali wa zanjabil bwana. Asali na tangawizi ni vitu ambavyo vimetajwa. Hicho kitu cha tisa. Kitu cha kumi. Kitu cha kumi nisikilize. Ishu hapa wanaume pia saa nyingine, hichi bwana ni kitu cha ngapi hichi? Hichi kitu cha kumi sio? Au cha tisa? Cha tisa hiki bwana. Hiki kitu cha tisa hichi hatari. Si unaona wenzie tumeweka vijiko kama vyote. Hichi tunaweka kijiko kimoja na akijai. Kikijaa unaweza ukabaka watu, ukabaka wanyama. Na hatutaki ulete kesi za ubakaji. Swallu ala nabii. Hatari. Hii hapa bwana ni pilipili manga. Si unajua inaekaoga mpaka kwa biriani. Kwanza hii ukimwona mtu akila biriani anaumwa tumbo ilowekwa pilipili manga, ana majini Sheikh. Hii inafukuza majini. Lakini hii kazi yake, niongee kwa polepole, kazi yake inasababisha damu kwenda spidi sana katika mwili. Hii ni kwa ajili ya kupeleka damu. Sasa mtu akitumia hii, kiungo cha uzazi kinahitaji damu inayosafiri na kile kina paipu mbili, go and return. Sasa unakuta inapeleka damu spidi fa, alafu ikitaka kurudi ile valve imeziba pale, panasimama. Ukipigwa mtama kwa mbele lazima uichimbe ardhi ya Mungu. Umeona habari yake? Sasa hii tunaweka kwa mbali. Sasa kuna watu wakiitumia dawa hii wanasema, bwana, au umeweka zile dawa za hospitalini? Dawa gani? Zile ambao wakifika kwa dokta, naomba ile dawa ya mambo yetu. Ipi? Ile ushaelewa, wanapeana. Hamna vitu hivyo. Yaani hii ni asili kwa asili. Bwana, msije mkazidisha, sitaki kesi. Sitaki kesi. Weka kidogo Sheikh. Weka kidogo. Habari yake mzito. Habari yake mzito. Hebu ngoja kwanza tuwahurumie kina mama. Ngoja tuote. Bwana, tuweke hii au tuwapunguzie? Wanaume hawana roho nzuri hawa. Hawa si watu wazuri hawa. Bwana, naona huruma, ngoja tuwaongezee. Umeona? Ngoja tuongezee vitu. Mi au tuongeze kidogo? Ushemuaje huyu, ushemuaje? Ngoja tuongeze kidogo. Basi kidogo. Uwe na huruma. Wewe hujaozesha Sheikh? Hauna binti? Shauri yako mkweo akutane na zofu hii. Sasa hiki ni kitu cha kumi. Kuna kitu kinaitwa msaka uchawi na kuna kitu kinaitwa mchefu wa uchawi. Hii mchefu wa uchawi inadili na majini mahaba tu. Mtu anaweza akawa sawa, lakini jini anamtaiti. Kwa mwanamke anakamata zile uterus. Kwa hiyo mchefu wa uchawi ipiga vijiko vitatu ili jini mahaba akome kusogelea na kuwasumbua kina baba. Lakini huku anajitahidi kufanya ibada ili wasijiwe na mazohari kama hayo. Sasa nimekasirika, naongeza kitu cha kumi hichi, naongeza. Unajua naongeza nini? Masiara. Sasa hapa naongeza. Lete kwanza sahani yangu, nitaongeza hivi. Lete ile sahani yangu. Kuna sahani yangu hii hapa. Sasa sikiliza ilivyokuwa hatari. Karanga, sikiliza bwana. Umeona bwana, mimi naongeza. Karanga unamwangaliaje? Utasema huyu sio mtu mzuri huyu. Huyu si mtu mzuri kabisa. Na unaweza ukaondoka, si ndio hivyo eh? Hizi karanga zina mafuta special yanaitwa mafuta ya omega. Zina madini mengi ambayo Ni mafuta muhimu sana kwa ajili ya moyo. Alafu zinazalisha sperms ya count kutoka sperms 400 mpaka kufika milioni 10. Mtu akawa ana chupa hatari kweli kweli. Sasa hii karanga kwa ufedhuli na tia sinia zima. Tia karanga sinia zima. Tia karanga, umeona? Imeshasagwa. Hii ni karanga sha. Tia karanga sinia zima. Takoma leo. Tunaongeza. Kuna kitu cha hatari. Kitu hiki cha hatari, mbegu ya maboga she. Ehe. Kwa hiyo ukimuona mzee wako anakula hii, unaweza ukaona huyu mzee tu acha tu nimpe shikamoo, lakini kankera kweli kweli. Mbegu ya maboga hasa ukipata zile nyuzi nyuzi zake, yani hii ukiila kama huna mke uruhusiwi usile, utaharibikiwa. Na kama huna mke lazima uote usiku, lazima uote usiku. Alafu uko na tabia mbaya, ukifika pale pazuri unaamka, aya we hujamaliza. Lazima uote usiku. Sasa hebu niambieni, mimi naonesha darasa, sio kwamba unakula, naonesha darasa siri siri, ila ndo nakwambia. Unaonaje hapa nimechanganya? Umeona? Lete kajikombe shekhe, lete kijikombe, lete mwamba kijikombe, lete ewa, unaona? Mbegu ya maboga nimechanganya. Hii hatari, nimechanganya maboga. Nilivyochanganya na maboga, Alafu nikafanya kitu cha hatari. Unajua kitu gani? Nikachanganya na maziwa ya ngamia. La haula. Hapana, ngoja tuongeze. Ngamia ana siri zake. Akiacha kurekodi akatukimbia hapo. Umeona eh? Hii maboga hii unaweka pakti zima hii. Changanya humo shekhe. Unaweka pakti zima. Maziwa ya ngamia ili yafanye kazi. Kuna vitu hivi kutoka kwa ngamia. Allah anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Rafiki yangu Sheikh Sabas amenialika, kuna hafla ya maulidi ambayo tunaenda kumchinja ngamia Pemba huko, lakini tunaenda kutoa fadhila ya ngamia, zile kwato zake kwanza tu, lile jivu lake, habari yake, yani la mgambo lishalia asokuwa na mwana siku hiyo abebe jiwe na kuambia. Sasa ngamia kuna vitu hivi viwili vikipatikana wakati huo huo ambapo vimetoka tiba, visilale kwenye friji. Mfano akakojoa muda ule ule, ule mkojo, mtu mwenye saratani ya titi na nini ashapona saratani. Ni kitu kibaya, lakini watu wanakufa na saratani, na watu wengi nimewaelekeza Kigamboni wameenda na wako vizuri, maradhi ya saratani. Kitu cha pili, maziwa yale ya ngamia yakilala ni kwa ajili ya, umeshafahamu vizuri, kinywaji na nini, lakini kwa tiba yakitoka pale pale kwa ngamia muda ule ule yanywewe, yasikae kwenye friji na nini. Wakati ule yakitoka. Sasa hivi duniani ni 70% wanaotumia maziwa ya ngamia. Zamani ilikuwa ni Wasomali tu, sasa hivi watu wote ukienda huko Ilala yapo. Sisi tumenunua Ilala tu hapa. Miongoni mwa tiba ya maradhi ya maziwa ya ngamia yana madini K na zinki, madini yote yapo. Lakini pia hii ni tiba ya yule ambaye hasa wazee hawezi kuzuia mkojo. Mkojo ukimuma unatoka, basi anashauriwa awe maziwa ya ngamia, anapata break. Lakini kitu chengine inaotibu maradhi yote yanayopatikana kwa njia za kujamiiana, UTI, sijui nini, gonoria. Mtu akiwa anakunywa anaweza akanusurika akiingia kwa bahati mbaya sehemu kama hizo. Lakini pia yanazidisha urijali. Hakikisha vitu kama hivi usikose baba. Maziwa ya ngamia, mnyama Mtume kampanda sana. Mimi nilivyoenda Dazu, cha mwanzo Wale wanyama nilikuwa naona huruma kuwapanda, lakini nilikuwa nimeenda kutafuta wanyama watatu nipate suna. Nikapanda farasi, nikampanda ngamia, nikampanda punda, nikamtafuta na nyumbu, lakini nyumba ilikuwa hakuna. Sasa nyama ya ngamia kula ni tiba, maziwa ya ngamia. Sasa haya maziwa nayo ni kwa idadi maalum. Ukijua yana habari, haya yakikutana na asali peke yake, ukiweka kwenye chupa, baada ya masaa matatu unakuta ishapasuka hii gesi inayotengenezwa ndani yake. Kwa hiyo pia yanaenda kwa kiwango. Ukichelewesha kile kiwango, zote zinapasuka hizi. Sasa maziwa ya ngamia nayo yanawekwa humo. Umeona eh? Hii ni lishe. Watoto wasiokuwa na nguvu na nini, wale wadogo pia ni lishe inafaa. Mtu mdhaifu, mtu mwenye stroke pia ni lishe. Ila kuna vitu mpaka niongezee ndani yake. Dawa hii ni dawa moja amazing. Do, maziwa nimeweka yote, nilikuwa nataka nywe kidogo, nilikolewa kidogo. Nilikolewa. Shekhe, naomba hiyo chupa ya dhofu. Dawa hiyo ikishakamilishwa inaitwa Dhooful Jinsia lirijal. Inakuwa kama hivi. Ndo pale bwana watu waambiwe. Yaani mtu akishakuja huku miida ni kwa maustadhi, atakaye shekhe apewe bure. Atakapewe bure au watu wa habari yake, hebu ile kopo ya hebu nipe chupa ya maziwa. Sisemi mie mabwana. Sisemi hii ni 1 liter. Shekhe, umenunua shilingi ngapi?
10,500.
10,500 lita moja. Wewe ufikiri mpaka ikikamilika hivi vimeingia vidawa vingapi? Sisemi mie, hii asali mmenunua dumu moja la lita 20. Umenunua shilingi ngapi Sheikh?
160,000.
160,000 asali Sheikh. Basi mimi nikitoa milioni 1 hata dumu 10 za asali hazifiki. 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 Na haya maziwa sio kwamba 10,500 tumeletewa hapa, kafuata kapanda boda boda huyu. Kwa hiyo 15,000 tumepata hii maziwa. Tumeelewana vizuri? Hii iliki umenunua shilingi ngapi Sheikh?
Kilo 40,000.
Kilo 40,000. Mnanielewa sawa sawa? Sisi hapa hatuna shamba hapa Dar es Salaam. Hizi karanga tunaokota wapi kwa mfano? Yaani muwe mnajiongeza saa nyingine. Yaani nyie itakiwa mtusifie kwamba mashallah. Sasa nikikwambia kitu kimoja, si unaona aka kadawa tulikopika mwanzo aka ambako kameganda. Shughuli yake nzito. Hebu ile karatasi ya halmiti ile. Ile karatasi ya halmiti. Ushaitupa. Ile nilosema ni halmiti ile robo. Ulinunua shilingi ngapi ile robo?
35,000 nauza.
35,000. Ndio maana kameramani akija kuokota dawa na mahindi na kutania.
Hayupo leo. Natoka peke yake.
Umeelewa pesa sawa eh?
Twende. Nitakupigia, usina wasiwasi. Shika nzuri.
Sasa hii dawa inavyotengenezwa, inatengenezwa kama hivi. Ikishakuwa kama hivi, inakuwa imekamilika, inaitwa Dhooful Jinsia. Inakuwa inajazwa humu hii dawa hii. Sasa hiyo dawa ili mambo yawe vizuri, itakiwa uchanganye na dawa inaitwa Alqawiyul Awwal. Hii nayo ni ya kupika, ni ya mimea. Bahati nzuri hii mimea yake ya umu umu Bongo. Hii Alqawiyul Awwal ina mimea kama 6 hii. Halafu hii ni power jumlisha power. Halafu kuna dawa Sheikh Haidari alitolea ushahidi inaitwa Mathna wa Thulatha wa Ruba. Kwanza jina lenyewe linatisha. Mathna wa Thulatha wa Ruba. Hii dawa hii hatari sana, na mafuta ya zaituni yamehusika ndani. Hizi ukizipata hizi unapata tiba moja muhimu, power ya kina baba. Unakunywa hii, unakunywa hii, unakunywa na hii. Lakini kuna jambo jingine linazingua. Kuna jambo jingine linazingua, na jambo lenyewe hata leo nimeletewa kesi zake. Kuna baadhi ya watoto wamekuwa wakubwa, lakini kile kidhakari chake kiko hivi, wakasema labda akikua akiingia baleghe kitakuwa hivyo. Alivyokuwa baleghe kimezidi kupotea. Lakini pia kuna na wewe baba, wewe mpaka ukimwona mtoto wako unaona aibu yeye baba kuliko wewe. Umeelewa eh? Habari nzito hii. Sasa matatizo haya yanasababishwa na mambo haya manne: kuoga sana maji baridi, kupata jini mahaba, kutokushiriki tendo kwa muda mrefu sana, Pamoja na matatizo ya kujichuachua. Yale matatizo ya kujichuachua yakikithiri, maumbile ya kiume yanakuwa madogo. Nipe chupa ya twawilu Sheikh. Naomba chupa ya twawilu. Sasa haya maumbile yakishakuwa madogo, itakiwa mtu apate dawa inaitwa twawilu. Nipe chupa ya twawilu, alafu naomba hivyo vitu vyote hivi vya twawilu vikae hapa. Niweke hapo juu ya meza. Hii dawa ni ghali sana, lakini inawakilishwa introduction yake na tunda la mwegea. Lile tunda la mwegea, hebu search katika YouTube utaona kila wanapozungumzia maumbile kurudi katika hali yake, kuridhisha, ili mtu aridhishe ndoa yake, utakuta tunda la mwegea limening'inizwa. Yaani mwegea ni hatari. Mwegea kila kitu chake ni thamani. Mwegea unavyoiona, ukila magome yake vidonda vya tumbo vimepona, aleji zote zimepona. Lile tunda lake likitumika katika kuchua na kupaka vizuri, basi pia maumbile ya kina baba yanafika saizi nchi 7 ndo mwisho. Kinyume chake ni mnyama. Sasa ukiwa na nchi moja, huu ni mtihani mkubwa. Ila sasa dawa yenyewe ndio inatengenezwa ghali zaidi kuliko unavyoona maelezo. Kama haya mafuta haya tu peke yake 15,000. Haya mafuta 15. Sijui mengine ukigusa 40, sijui mengine ukigusa, lakini ukishamaliza, oh shekhe, haya basi pita baba, pita kwa kamera, pita kidogo. Umeona? Tumefahamiana vizuri. Kameramani nao wamesinzia. Au tukupeni dhofu? Haya. Tumefahamiana vizuri. Ina maana bimaana kupitia jambo hili. Haya, tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo hii dawa hii alqawiyu, dhofu pamoja na mathna pamoja na tawilu. Kwa hiyo leo tumepata dawa mbili, dawa za mifupa za arthritis na special for men kwa ajili ya kina baba. Dawa zako hizi insha Allah popote ulipo utapata, utasaidika na utapoa maradhi uliokuwa nayo biidhnillahi alkarim. Biidhnillahi alkarim. Tukuelezee namba zetu hizi hapa ili isiwe tabu kutafutana. Maanake kweli umeeleza, sasa tunakupata wapi? Tupigie kwa namba hizi zilizokuwepo mbele yako inshallah. Tupigie na namba hizi, sawa eh? Lakini pia tupigie kwa namba hizi, lakini pia tupigie kwa namba hizi. Tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Ukishafika hapa tupigie. Lakini pia kuna klipu moja zamani tuliitoa inasema pajue nyumbani kwa Sheikh Othman Michael, ni location hiyo. Ukifika hapo pia itakuonesha. Bado tuko Buguruni Rozana. Ni siku nyingi tulishahama Kiwalani Markazi, tuko hapa na tunafanya haya kwa ajili ya kujisaidia sisi wenyewe, kutarazak, kwa sababu kutarazak ni ibada, kuomba ni kubaya, lakini pia kusaidia umma, kwa sababu matatizo haya yapo, na dawa zetu hazina side effect yoyote, kwa sababu ni dawa lishe. Lakini pia hatuishii hapo tu, tunafanya pia na dua, tunafanya visomo mbalimbali vya usiku na mchana. Lakini pia ni washauri sisi counseling kwa ajili ya jamii, matatizo ya hapa na pale. Wajua matatizo haya, kugombana, ndoa, talaka, inawezekana mkapata maneno mawili matatu baridi akakuwekeni sawa. Hiyo nao ni huduma kubwa. Watoto wakiishi kama mayatima sio mpango. Lakini pia kuna zoezi tulilisimamisha, sasa hivi inshallah tutalifufua. Ofisi yake tunayo, na hili ni jambo la kumtafutia mume mke na kumtafutia mke mume. Hichi kitengo tunacho, na wajane tunao wengi, na kabila zote zinazotaka kuolewa zipo, kabila zote zipo. Tumeelewana vizuri? Tena nishakumbuka kuna mwanamke mmoja bwana aliniambia nimtangazie ombi lake la kuolewa. Dada huyu Ni raia wa Kenya, lakini ni mwalimu. Amesoma Kiingereza vizuri, anaongea Kiingereza hatari, lakini pia anaongea Kifaransa, lakini pia anazungumza Kiarabu, alafu ni mcha Mungu, alafu yuko full hijabu. Huoni hata ukucha, huoni hata ukucha. Miongoni mwa mambo anayopenda, anapenda sana kusoma Qur'ani safi kweli kweli. Alafu kubwa zaidi kasema yeye ni mwalimu katika shule, sihitaji make mtajua, anasomesha pale. Kwa hiyo yeye hataki hata kusumbuliwa kwamba sijui utamlisha, na ajira yake sana sana akakusaidie wewe, na wanaume wanapenda fursa kama hizi. Nani na nani yupo tayari tumstiri dada huyu? Ana miaka 43. Ana miaka 63, sio 43, ana miaka 63. Hilo ndo tatizo lake. Tatizo lake ndo hilo, ana miaka 63. Alokuwa tayari inshallah fursa hiyo akapate kulelewa. Baada ya kuyasema hayo, wajazakumullahu khair. Tuzingatie maneno ya shekhi wetu Sheikh Shafii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.